Hapo tungeliua li Arsenal hapo.
Hapa au tumuue liver.
Muue.
We, kwa Arsenal.
Hivi unajua mimi kwa nini siwezi kuacha kubeti?
Kwa nini?
Mwanamke wangu ni anapenda hela balaa.
Kwa nini?
Juzi ameniomba hela ya lambilambi ya kifo chake.
Hamna mwanamke.
Na hajakufa bado.
Yaani anasema kwa penzi nalompa naona nitamuua.
Huo utakuwa unampa penzi la kifo cha mende.
Wasijue watu please.
Sasa nyie, huyo mke ni mke wenu, mke huyo. Mimi umesikia? Mimi mke wangu nimeanza kudate naye jana. Yeye yuko Katavi, mimi niko huku. Kwa hiyo ndo amenikubalia jana, japo sijai muona hivi kwa sura, sijai kukutana naye. Ila leo asubuhi kaniomba hela ya kujifungua, ameniambia ana mapacha.
Huyo mpigaji huyo.
Ameniambia na damu kali.
Wote wamefanana na wewe.
Na damu kali.
Sasa achana na huyo sio mke wenu.
Sasa kwa nini tuachane naye?
Shemeji yenu sasa.
Hem, tumuue nani, tumuue nani?
Akali ya shemeji yenu alichokifanya. Kanipigia simu nimtumie la vocha ile ajiunge dakika. Ile akishajiunga dakika anipigia niambie baby naomba hela ya MB.
I wonder.
Nimemtumia?
Namtumia ndio labda hapa nipate hela.
Ngoja nikupe nani buku mtumie huyo huyo ni anakupenda.
Hamna, huwa na muue Mayele.
Wewe achana naye ungeua kwanza huyo.
Sasa Mayele sio timu.
Ni ni taasisi.
Ngoja nimuue Simba.
Muue si. We. Muue Yanga.
Namuua mnyama. Namuua mnyama, wewe pambania hela yako, namuua mnyama.
Ah, poa.
Wewe mwanamke wako Mdigo mshaachana?
Mke gani?
Ile
Yule Mdigo, yule dem.
Mimi mke wangu nishashindwana naye kwa sababu una
we Mdigo mlangi we.
Yule ni mlangi sasa hata mwenyekiti atampa.
mimi yule sasa sikia, mimi yule mke nimeshindwana naye kwa sababu kuna siku tulikofishana naye, umeona? Akaniambia anataka kujiua anywe sumu, kwa akaniomba mimi hela ya sumu, nikampa 500.
Na wewe ulimpa hela kubwa sana. Sumu zipo mpaka za 200.
Mpa 500 na yenyewe akanalalamika, anasema baby mimi sio cheap kiasi hicho, mimi ni expensive, na sumu ya 500 na kufaje kifo kama nani?
Unaona kitakuwa ila ulikuwa umemdhalilisha hayati.
Kama panya.
Oya, shemeji yenu nilimgea mimba.
Ngoja kwanza nimuue nani?
Huwa nani?
I wonder.
Hivi kwenye kubeti hamna sema kuweka tucheze kwenye Simba na
Mmesikia kaka? Oya.
Hamna.
Mbona msikilizi?
haya ni.
Shemeji yenu nilimgea mimba. Kanipigia simu. Baby naomba 50,000 katoe mimba. Nikamwambia sina shilingi 50,000. Na shilingi hizi 2,000.
Safi safi basi hapo umetumia busara safi.
Akaniambiaje eti tuma hiyo hiyo nitaanza kutoa miguu ya mtoto afu baadaye ukipata nyingine utanipa nimmalizie.
Na naye muongo 2000 haitoshi kutoa miguu, angemtoa hata mikono.
Sasa ningemtoa hata macho.
Angemtoa tu hata macho. Hapa tumuone nani?
Hapo muue nani?
Wekeni hatuchezi hapo.
River.
Hatuchezi, haiji hiyo.
Haipo.
Hivi unajua yule Mchaga kwa nini nilimwacha? Yule mwanamke alikuwa anapenda hela hatari. Yaani ulikuwa unafika wakati nikienda kulala naye kwenye shanga pale ameweka lipa namba.
Lipa kwa.
Lipa kwa.
Yaani siwezi kupata mpaka nilipe kwa. Nikasema basi mimi sitaki hivyo vitu, kifuani tu. Kwenye maziwa unajua kaweka nini?
Weka nini?
QR code. Ni kuskani tu. Yaani hamna kitu cha bure pale.
Uwe.
Hakuna kwa nalipa kwa simu.
Nikitaka kusema eti ni haki mchongo, bado napo sitoboa eti ni haki mchongo.
Sasa ni mfanya biashara.
Unamsingizia.
Ni kama hivyo. Nikisema nataka ni force hivi.
Usikute unamsingizia.
Naona kakuja kalama confirm that you are not a robot.
Hapo huwa timu zote tu.
Na hapa mimi nakuwa wewe.
Una
Hapo huwa zote.
sema hapo sema mimi kila siku nawaambia mnachofeli ni hichi.
Yaani mimi wakiweka hela nzuri hadi nyewe na waua.
Cheki unaweka jela ule milioni 6.
Kwa hiyo ingebidi tuweke 100.